Desemba 24 mwaka jana, takriban wiki mbili zilizopita, mwanasheria wa Bwana Tundu Lissu aliyekuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chadema, huyu mwanasheria anaitwa Bwana Robert Amsterdam, alitangaza kupitia akaunti yake ya Twitter kwamba amefungua mashtaka huko kwenye mahakama ya uhalifu wa kimataifa, mahakama ya kimataifa inayohusiana na uhalifu ICC. Na taarifa hizo zilipokelewa kwa hamasa kubwa kwa sababu ilikuwa ni hatua muhimu katika kuwafikisha wahusika kwenye mkono wa sheria. Wahusika hapa ni pamoja na Magufuli na serikali yake kwa yote yaliyojiri katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28 na sambamba na kilichotokea huko Zanzibar Oktoba 27 na 28. Hata hivyo, kuna taarifa zimepatikana leo. Kuna maelezo hapa yametolewa na Mheshimiwa Tundu Lissu leo ambayo kidogo kwa mtizamo wangu yanaleta mkinzano kidogo, kwa sababu taarifa zinasema makamu mwenyekiti wa Chadema na mgombea urais kupitia chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 Tundu Lissu amefafanua kwamba chama chake hakijafungua kesi katika mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kwa sababu hakina mamlaka ya kufanya hivyo. Sasa hapo kidogo inaleta utata. Kwa hiyo kile alichokifungua Bwana Amsterdam Desemba 24 ni kitu gani? Maana kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba ye alikuwa amefungua wamefile kesi siku hiyo. Hata hivyo, nadhani pengine kinachoonekana kama utata inaweza kuwa ni mgogoro wa kilugha, yani mgogoro wa kilugha kwa maana kwamba pengine tafsiri ya kisheria, tafsiri ya maneno haya ya kisheria, kwa sababu, na nirejee kitu sahihi hapa, ni kwamba kwa mujibu wa maelezo ya Bwana Amsterdam anasema we filed today at the ICC, more to come. Na alikuwa anazungumzia hii kuhusu situation ya Tanzania. Sasa maybe filing ina maana tofauti na kufungua mashtaka au kutoa ushahidi. Ile hali kwa mujibu wa maelezo ya Bwana Lissu anasema kwamba Chadema haijafungua mashtaka kwa sababu imekosa mamlaka ya kufanya hivyo. Mwanasheria mmoja wa wanasheria, kulikuwa na tukio lililofanyika huko mtandaoni. Huwa kunakuwa kuna mijadala inaendelea huko mtandaoni, na sasa katika mmoja ya mijadala hiyo mwanasheria anaitwa Jebra Kambole maarufu huyu, anasema kwamba mkuu wa ICC anaweza kufungua mashtaka yeye mwenyewe kulingana na mazingira yalivyo, kama ilivyokuwa huko Kenya, Burundi na Georgia. Hii habari inasema kwamba nchi ni wanachama wa ICC na huyu mkuu wa ICC ndio mwenye mamlaka ya kuamua kwamba kesi iwepo au isiwepo. Na anasema kwamba hii process ya kufungua kesi inaweza kukabiliana na changamoto kubwa ya kuwekewa vikwazo, yani kuwekewa pingamizi ya veto na haya mataifa makubwa kutoka memba, yani kutoka wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Anasema kwamba Chadema imewasilisha ushahidi kuhusu yaliyojiri katika uchaguzi huo, kwamba serikali iliwalenga wanachama wa upinzani na uhalifu uliofanyika dhidi ya wanachama wa upinzani. Hata hivyo, mwanasheria mkuu Adelardus Kilangi amesema kwamba hana taarifa yote kama ICC imekabidhiwa taarifa hizo na Chadema. Sasa pengine huyu si mtu sahihi sana wa kumuuliza, kwa sababu hata kama imewasilishwa sidhani kama anaweza kukiri. Hao ni watu ambao wanataka kumfurahisha Magufuli katika wanachokiongea. Kwa hiyo Lissu anasema kwamba ICC inashughulikia kesi za aina nne: zile zinazoshughulikia mauaji ya kimbari, zile zinazoshughulikia uhalifu dhidi ya wanadamu, uhalifu wa kivita na ukandamizaji. Kwa hiyo wanasema ni maamuzi ya huyu mkuu wa ICC, mwendesha mashtaka mkuu wa ICC kuona kama ushahidi uliotolewa na Chadema unaendana na kanuni ya 17, ya 7 na ya 17 ya muafaka wa Roma. Yani huu ni muafaka ambao ndo unaipa mamlaka mahakama hii kueleza aina ya kosa lililofanyika na kama linastahili ufunguzi wa kesi husika. Amesema kwamba uzito wa ushahidi unategemea idadi ya wahanga, yani kama vifo, idadi ya watu walioumia, kiwango cha uhalifu, na pia aina ya utetezi. Kwa hiyo sisi tumetaja matukio ya vifo, majaribio ya mauaji, kwa mfano lile jaribio la kumuua Lissu lililotokea Dodoma, watu kupotezwa, watu kuwekwa, kukamatwa bila kufunguliwa mashtaka, kuumizwa, pamoja na kutoa ushahidi wa maelezo binafsi kwa huyo mwenye kiongozi wa mwendesha mashtaka. Hata hivyo, katika hatua hizi za mwanzo, kesi haitarajiwi kutajwa kesho au kesho kutwa kwa sababu kuna taratibu kadhaa zinatakiwa zifuatwe kwanza. Kadhalika, Lissu alisema kwamba pindi hiyo ICC ikiridhishwa na ushahidi uliotolewa, huyo mwendesha mashtaka anaweza kutembelea Tanzania kuhakikisha labda kutafuta uthibitisho zaidi kuhusu hizo tuhuma zilizowasilishwa kwake. Hata hivyo, huyo mwendesha mashtaka atatakiwa kupata uthibitisho, yani maamuzi yatakayochukuliwa yanatakiwa kupata ridhaa ya nchi 15, ikiwa ni pamoja na Uingereza, Marekani, Russia, Ufaransa na China ambazo zina kura ya veto. Kwa hiyo kipingamizi kikubwa au changamoto kubwa katika swala zima hili ni endapo kwamba hata hizo taarifa zikisha ushahidi ukikusanywa, je, hizi nchi tano zenye kura ya veto zitakubali? Na hapa uwezekano mkubwa kabisa wa utetezi unaonekana kwa nchi hizi mbili. Kati Russia ni rafiki mzuri wa Tanzania, kadhalika China ni rafiki mkubwa wa Tanzania. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa ikaweka vikwazo katika hiyo nani. Kwa hiyo kwa kifupi, hii ni taarifa niliyoona huko mtandaoni nikasema ni vizuri ni wafahamishe. Pengine si utata, pengine lugha neno nilotumia ni utata, lakini pengine si utata, lakini pengine kuna changamoto ambazo zinakabili uwezekano wa Chadema kufungua mashtaka huko ICC. Kwa hiyo ni wamewasilishia. Nawatakia siku njema na Jumapili njema.